Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Hoja yetu leo ni mjadala unaoendelea juu ya mabadiliko ya mfumo wa elimu Tanzania na mapendekezo ya maboresho au mabadiliko ya mitaala. Ni hoja ambayo imekuwa ikijadiliwa siku kwa siku katika namna tofauti tofauti, na hivi karibuni akiwa na viongozi wa dini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aligusia jambo hilo baada ya viongozi wa dini kuibua pia swala la maadili na namna ambavyo linapaswa kuhusika na umuhimu wake katika mfumo wa elimu. Sasa tutaliangalia hili na tunafahamu kwamba serikali inaendelea na mchakato wa kufanya tathmini ya maoni juu ya mapendekezo ya mabadiliko au maboresho ya mitaala, zoezi ambalo linaendelea kwa sasa. Na hapa studio tumemwalika Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Profesa, tunakushukuru sana kwa kuja.
Asante sana.
Lakini pia tumemwalika Father Dr. Charles Kitima, katibu wa Baraza la Maaskofu, lakini kwa ujio wako hapa bwana taaluma, msomi katika eneo la sheria. Karibu sana. Naam, teknolojia inatuunganisha na Dr. Adam Chidiao. Adam Chidiao ni kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge na yamebobea katika masuala ya tathmini katika masuala ya elimu. Karibu sana Dr. Adam.
Nashukuru sana.
Asante kwa kuungana nasi. Naam, tuanze na hili. Serikali imefanya mchakato wa kukusanya maoni, Profesa, ili kuboresha mtaala, na tunafahamu kwamba sasa hivi tumefikia ile hatua ya kufanya nini, kuchakata yale maoni yenyewe. Kama nitakuwa nakosea utanisaidia. Na hata hivyo bado kuna mjadala unaendelea. Wapo wanaosema kwamba mfumo wa elimu iundwe tume iufumue, na tunafahamu kuna tume kadhaa ziliundwa katika kuhakikisha kwamba elimu inajibu mahitaji. Labda tuanzie hapa, iundwe tume ama kinachoendelea tusubiri matokeo?
Asante sana Faraja, kwanza kwa fursa hii. Ukweli ni kwamba kumekuwa na jitihada kadhaa ambazo zimefanywa na serikali za kuboresha na kufanya mageuzi kwenye elimu, na baadhi ya hizo jitihada hazijatekelezwa kikamilifu. Kwa mfano, kwenye mwongo wa mwisho wa urais wa Mwalimu Julius Nyerere iliundwa tume ya Makweta. Ilifanya kazi kubwa nzuri sana, ilikusanya maoni, ilipitia nchi mbalimbali, taarifa ikatoka, Makweta mwenyewe akawa waziri wa elimu. Lakini wakati anaendelea kuwa waziri wa elimu ndio kipindi tumepitia structural adjustments, yale mageuzi yale ambayo kidogo sekta hizi za afya, elimu zilipata mtikisiko mkubwa sana, kwa hiyo utekelezaji wake haukukamilika vizuri. 2005 tukaanza, nadhani 2005 tukaanza kitu kinachoitwa competence based approach kwenye kufundisha, ni kwamba mwalimu anapomfundisha mwanafunzi sio tu kwenda ubaoni na kutoa mhadhara, lakini kuwe na interaction kubwa sana kati ya mwalimu na mwanafunzi, ni kama student centered way of teaching, kumjengea confidence mwanafunzi na kadhalika. Hiyo imechukuliwa, bado ipo, swala ni utekelezaji umeendaje. Na 2014 chini ya uongozi wa aliyekuwa waziri wa elimu wakati huo, Mheshimiwa Dr. Kawambwa, sera ya elimu ikapitishwa ambayo ina mambo mengi chungu mzima makubwa na mengine ni mageuzi makubwa sana, nayo hajatekelezwa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo swala la kujiuliza ni kwamba tunataka tuendelee na tulikuwa na Makweta, tuna hiyo sera 14, tuanze tena kitu kingine au tufanye utekelezaji? Kinachofanyika sasa hivi, kumekuwa na mapitio ya mitaala, kazi imeshafanyika na maoni yamekusanywa, lakini sasa sisi tumeamua kwamba tupitie sera ya 2014 kuifanya review, sio kuibadilisha, kuangalia nini kinatekelezeka, kwa sababu bila kuwa na sera ambayo inatoa mwongozo wa jumla ni vigumu sana kuwa na mtaala. Na nitatoa mfano. Kwenye sera ya 2014 inasema elimu ya lazima itakuwa ni miaka 10. Sasa hivi ni miaka 7. Kwa hiyo wakati unapotengeneza mtaala lazima ujue kwamba elimu ya lazima itakuwa ni muda gani. Na hiyo miaka 10 inagawanywa vipi? Maana itakuwa miaka 6 kama elimu ya msingi, alafu baadaye kutakuwa na miaka 4 na kunaweza kuwa na mchepuo mmoja wa nadharia zaidi na mchepuo mwingine mambo ya ufundi na kadhalika na kitu kama hicho. Kwa mtaala lazima uakisi sera inasemaje. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka timu ambayo inaangalia ile sera, na pamoja na kwamba inafanya review ya sera, kitu kikubwa sana tutakachokiangalia ni maana yake kibajeti, kwenye bajeti ya serikali. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikajibiwa kwenye hilo kwa kuangalia hiyo sera, kuipitia na kufanya maamuzi.
Kama tunaenda kwenye sera 2014, kwanza umri wa mtu kumaliza ile shule ya lazima atakuwa na umri wa kuanza kazi. Lakini of course kwenye mitaala sasa kuna masuala mengi ya kufanya kuhakikisha kwamba kweli tunamwandaa huyu mtoto. Kwa mfano hiyo tunaita competence based. Ina implication kwamba darasa leo na wanafunzi wangapi kwa kila mwalimu mmoja. Vinginevyo haitekelezeki. Kwa hiyo ilivyochukuliwa mwaka 2005 huwezi kuitekeleza endapo kwa wastani sasa hivi mwalimu mmoja ana wanafunzi 62 hapa nchini. Na ukienda mahali kama Kasulu mwalimu mmoja wanafunzi 104. Kwa hiyo kuna masuala ambayo lazima yafanyike ili tuweze kutekeleza yale.
Nilienda Uvinza, mwalimu mmoja wanafunzi 233.
Haya, unaona kitu kama hicho.
Nakushukuru kwa kutuanzishia mjadala. Yako mengi ambayo tutahitaji kupata ufafanuzi kutoka kwako. Labda nije kwa Dr. Kitima. Umeshiriki lakini kutoa maoni mpaka sasa?
Sijashiriki, ila kama anavyosema Mheshimiwa Waziri wetu wa elimu Profesa Adolf, ile sera ya 2014 nilishiriki kwa sababu kipindi kile tulikuwa kwenye elimu ya juu na tulikuwa kwenye tume ya elimu ya juu, na hivi tulikuwa tunajaribu kuona tunakoelekea. Tuna vijana wengi na hii ni utajiri kwa sababu una nguvu kazi ambayo inapaswa kuwa inazalisha mali kutengeneza utajiri wa nchi na utajiri wa mtu mmoja mmoja, na hivi vijana wote waweze kuajirika na kadhalika. Kwa hivyo ile kipindi kile nilishiriki, ila sasa sijashiriki. Lakini kama alivyosema profesa, kwa kweli tumekuwa tuna tume nyingi na kila kilichoanzishwa kijakamilishwa vizuri, ukiacha vile vya awamu ya kwanza. Tulipokuja na elimu, unaona kama walivyokuja na elimu kwa wote, ile UPE tunaita, ilitekelezeka vizuri, watoto wote wakaingia darasani na hakuna aliyekosa. Aliyekosa alikosa kwa sababu mzazi hakutaka au hapakuwa na ufuatiliaji. Lakini sasa hivi tunapokuja tunasema ile ya 2000 na sera ya 2014, mtoto amalize ile primary education, elimu ya msingi, amalize ndani ya miaka 6, alafu aende mpaka form 2, ile inaitwa elimu ya lazima. Elimu ya lazima ni tunaita basic education. Yani Tanzania watoto wote waende mpaka pale. Kama Kenya wanaenda mpaka darasa la 8. Wao hiyo ni elimu ya lazima. Alafu baadaye ndio wanaenda sekondari. Lakini tulikuwa tumejiandaa. Profesa analeta uhalisia kwamba kiuchumi tulijiandaa kweli, watoto wote wangeweza kufika form 2. Shule zenyewe za kuwafikisha form 2 ziko wapi? Walimu wenyewe walikuwa wanatosha? Tukajikuta hatukujipanga. Tulitengeneza sera bila kuandaa rasilimali na miundombinu.
Mazingira.
Kwa hiyo ikashindikana, haikutekelezeka. Tukasema haya, waende VETA. VETA zilizoko nchini haziwezi kuchukua wanafunzi kwa mwaka zaidi ya 10,000, lakini watoto wanaomaliza darasa la 7 wako zaidi ya milioni 1.
Nakushukuru. Labda niende kwa Dr. Chidao. Dr. Adam Chidao, mtaalamu wa masuala ya elimu, amebobea katika eneo la masuala ya tathmini. Profesa hapa na Dr. Kitima wanakiri kwamba sera tulianzisha lakini haikutekeleza kwa sababu za mapungufu ambayo ameeleza. Leo tunafanya mchakato wa kukusanya maoni ili tuweze kuangalia namna ya kuboresha mtaala uliopo, lakini sera haijakuwa tayari bado. Unadhani kipi kitangulie, sera ama mtaala? Maana yake tunafahamu kwamba mtaala unapaswa kuchukua kutoka kwenye sera ili kwenda kutekelezeka. Nini mtazamo wako?
Nilitamani sana kusikia kinachoendelea serikalini mpaka sasa, tangu baada ya rais na viongozi mbalimbali kuzungumza kwa habari ya elimu na mitaala yetu Tanzania. Waziri ametoa ufafanuzi mzuri sana na nimefurahia. Profesa amekuwa mkweli na muwazi kwamba tumekuwa na sera ya elimu ambayo haikutekelezeka kwa sababu za kibajeti. Lakini nafikiri pia kama alivyosema waziri vizuri kwamba kinachotangulia ni sera kabla ya mtaala, na ni ukweli kwamba mtaala siku zote unafuata sera. Kwa hiyo kama sera haitekelezeki, hata ukitengeneza mtaala mzuri kiasi gani bado pia hautatekelezeka. Kwa hiyo waziri ameliweka vizuri sana, na nimekuwa hapa nikitafakari na kujiuliza inakuwaje viongozi, mtu anapewa tume, anaandika sera na ambayo haitekelezeki, na alipita akikusanya maoni na amefikia wadau, halafu analeta sera ambayo wazi wazi kabisa kwamba haitekelezeki. Sijajua waziri kwa sababu yeye tayari yuko kwenye chungu, anaweza akatuambia ni nini kilitokea sera haikutekelezeka.
Lakini ninafikiri tuna tatizo kubwa hasana, na nadhani tatizo hili pia sijui labda ni walaumu wasomi kwamba tumeshindwa kutengeneza linki nzuri kati ya theories na practice. Na ukiangalia hata tafiti zetu nyingi tunazozifanya, nyingi hazitekelezeki, zinaishia kwenye makabati ya libraries za vyuo vikuu, hazitekelezeki. Sasa tunajiuliza, tumerudi kule kule kwamba tunashindwa kutengeneza link kati ya theories tulizonazo na practice. Kwa hiyo nadhani waliotengeneza sera ile walikuwa too hypothetical, hawakuangalia mahitaji ya wakati ule, labda waliangalia mahitaji ya wakati ujao. Kwa hiyo ninadhani waziri ana wakati mzuri wa kutueleza mchakato walionao ambao unaweza ukafanya sera au mapitio ya sera anayoyaita yeye angalau yakatekelezeka. Na ningeshauri pia waweke utekelezaji wa sera katika phases mbalimbali ambazo kwa kiuhalisia zinatekelezeka. Lakini ni ukweli hata mimi nimepitia sera ile ya mwaka 2014, ni ngumu sana kuitekeleza na haikuangalia, haikuwa labda na projection nzuri au prediction nzuri kwa jinsi ambavyo population ya Tanzania inavyokuwa na jinsi ambavyo watu wataongezeka. Kwa hiyo nadhani kilichotokea kimeenda kinyume kabisa na sera ile ilivyoandikwa na utekelezaji wake umekuwa mgumu.
Nakushukuru Adam, tarejea kwako. Labda kabla sijaenda kwa waziri, je, kwa Dr. Kitima. Dr. Kitima, ulishiriki kwenye sera. Wakati ule ulikuwa kwenye tume ya elimu ya juu, tume ya vyuo vikuu.
Elimu ya juu.
Na unaona msomi mwenzako hapa anatupa jiwe kwamba tulipata tu funds tukasema tutengeneze sera, ama kitu gani kilitokea mpaka tukatengeneza sera ambayo uhalisia wake haupo, hauonekani?
Sera ya 2014 wizara na serikali ilikuwa inaangalia tunaingia kwenye uchumi kwa kuangalia ile dira ya maendeleo ya mwaka 2025 ili tufike kule ambapo tuliko kwenye uchumi wa kati. Wakalinki elimu ifikie pale, na ili ifikie pale wakaona kila kizazi kinachoingia darasa la kwanza wangapi wafike wamalize elimu ya msingi, yani uelewa wao uweze kuwa wa kutosha kutengeneza uchumi wa kati. Kwa sababu ukimkuta kijana aliyemaliza kidato cha pili akienda kufanya hata kazi kwa kutumia ujuzi wa VETA, Kiingereza na mwekezaji wataenda vizuri. Kwa hivi kwa mtindo tu huo tu wa kuona kwamba kila kijana awekwe vizuri, kwa sababu hapa tunaangalia uchumi, kuunganisha elimu na maendeleo ya nchi, kuunganisha elimu na uchumi wa nchi, kuunganisha elimu na kujiajiri au kuajirika kwa kijana. Ndio ilikuwa wazo lile. Na tulitumwa, mfano mimi niliwakilisha private university, public university alikuwa Dr. Barongo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tena Marekani. Tukaangalia wenzetu walivyofanya baada ya vita vya pili vya dunia, walikuja na mfumo wa elimu ambaye hakuna mtoto aliyezaliwa ndani ya Amerika ambaye haguswi na elimu inayoenda zaidi ya elimu ya msingi. Kwa hiyo unakuta wakaanzisha mpaka hizi zinaitwa community colleges ambazo zinasema kama ndio VETA zetu na NACTE, maendeleo ya wananchi, lakini kupata professional vocational skills.
Vyuo vya maendeleo ya wananchi, sio?
Tukaenda Ujerumani tukajifunza kwamba kila mtoto kwa uwezo wake, hata wale wanao drop wanaoacha darasa la 4 wanafundishwa kitu wanatumia inaitwa apprenticeship. Anakuja kwako hapa, unamfundisha kushika kamera tu, yeye apige picha, anamsaidia yule. Kwa hiyo kila kijana ameunganishwa na ukuzi wa uchumi wa nchi na kujitegemea. Sasa na sisi tulitaka kwenda kule. Sasa baada ya pale nadhani tulipotea dira. Kwa sababu 2014 2015 kikaja kipaumbele cha Tanzania viwanda. Na baada ya Tanzania viwanda sera ya 2014 ikasahaulika.
Ikasahaulika.
Sasa na baada ya pale tukaja na elitism. Elimu kwenye akili tu, yani wale wa division 1, AA kwenda vyuo vikuu. Kwa hiyo watoto wote wakabaki huko. Waende VETA, VETA hakuna nafasi. Waende wapi? Ndio nakuta sasa hivi ndio tuko kwenye hali kama hizo. Kwa hiyo tuna tatizo kidogo la kuto kuunganisha elimu yetu na uchumi wetu. Na tukifika pale ndio tutaweza kufanya. Angalia Wakenya wanachofanya. Mwaka 2012 kipindi hicho tunashirikishana maendeleo ya nchi hizi za Afrika Mashariki.
Sisi tulialikwa kwenda Kenya kutathmini elimu. Mimi nilikabidhiwa chuo kimoja, tukapendekeza namna gani vijana wa Kenya wanaomaliza vyuo vikuu waajirike, kwa sababu wenzetu wanachukua kwenye vyuo vikuu kuna wanafunzi zaidi ya 500,000. Tanzania tuko 250,000, pamoja kwamba kiidadi ya watu tuko wengi zaidi. Kwa hiyo tukawaambia sasa, nyinyi lazima mjifunze mtindo kama wa India, wa Philippines, ambao wanazalisha nguvu kazi ambayo inaleta utajiri ndani ya nchi kutoka nchi zingine, ku export utaalamu, kuuza utaalamu. Na ndio maana wenzetu juzi uliona manesi wanatafutiwa kazi Uingereza. Philippines wana supply manesi dunia nzima. India wana supply watu wa IT na industry mpaka hapa Dar es Salaam, Pugu Road yote imejaa Wahindi watupu hapa.
Kitu ambacho tunaweza pia, Profesa, sio?
Sasa sisi hatufikirii kuexport utaalamu, hata kama ni wa VETA wa NACTE. Vijana wetu wanaenda Uarabuni kwa mfano sasa hivi, wanaenda hawajui kufanya chochote, hata kule kwenda kutunza wale wazee hatuwafundishi, hatuwaandai, wanaenda tu kwa sababu tunajuana.
Na wengi wanapelekwa kama traffic, human trafficking. Profesa, una kazi sasa kubwa. Sera ya elimu ambayo anaizungumza Dr. hapa ni ile ambayo haikutekelezeka kwa sababu ilikuwa na mambo makubwa mengi ambayo katika uhalisia hayakuweza kutekelezeka. Leo tunafanya tathmini ya kufanya mabadiliko au maboresho ya mtaala, lakini sera bado hatuna. Kwa hiyo ni vitu viwili kwa wakati mmoja,
Sawa, kwanza sijasema sera haitekelezeki. Nimesema haijatekelezwa kwa ujumla wake.
haijatekelezwa.
Na kutokutekelezwa haina maana kwamba haitekelezeki. Nadhani na Padri Dr. Kitima ameeleza kidogo, kulikuwa na kigugumizi. Inawezekana kwa sababu ya vipaumbele, kwa sababu ile sera ilitoka 2014, baadaye tumeingia awamu nyingine, na of course kulikuwa na msukumo wa miradi mikubwa na kadhalika. Nadhani kulikuwa na kigugumizi kidogo kwa kuangalia tu sera yenyewe. Sasa sisi tunachokifanya tofauti ni kwamba tuna timu ya wachumi wazuri sana na statistician. Tumewapa kazi kwenye ile timu ya kufanya review, kwa sababu review hatutaki kwenda kufumua kila kitu, kubadilisha. Ukimsikiliza sasa hivi anachosema Father Kitima hapa, kazi ilifanyika kubwa sana, uchunguzi kwenda Marekani, kwenda Ujerumani na kadhalika. Kwa hiyo tunachotaka kuangalia sisi ni kwamba utekelezaji wake huu kibajeti manake ni nini? Namba moja, je, unaweza ukatekeleza kwa mkupuo? Je, kama sio kwa mkupuo, tunapeleka kwa awamu ngapi na kwa utaratibu upi?
Amesema Dr. Adam phases, si ndio?
Yoyote hayo tunaangalia kwa pamoja, ndio maana ya review. Baadaye of course tutatoka hadharani na tutawashirikisha watu, lakini tuna timu na maksudi kabisa anayesimamia review ni mchumi, ni profesa wa uchumi, maksudi tu kwa sababu nimetaka jicho kubwa sana liende kwenye budgetary resource implication kwenye utekelezaji wake. Sera imetengenezwa na wataalamu wa elimu na kwa kweli ukisoma ni nzuri. Pengine tutapata muda wa kuifafanua. Sasa sidhani kama kuna sababu ya kuogopa kwamba haitekelezeki. Ukiangalia Zanzibar tu hapa, elimu ya lazima ni miaka 10. Kwa hiyo na wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda mrefu sana. Na sisi transition sasa hivi kutoka darasa la 7 kwenda sekondari imeongezeka sana. Shule za kata zimeongezeka sana. Kuna folk development colleges zipo, kuna VETA. Pengine ni kuangalia tu kumasho hizi resources na kuzipanga vizuri na kujua, kwa sababu tutakachofanya, dhana iliyopo ndani, na Father Kitima nakushukuru sana kwa sababu umeeleza vizuri. Anayemaliza darasa la 7 kuna atakayetaka kwenda kwenye nadharia tu, tena huenda ni wachache zaidi. Kuna mwingine atataka sasa awe na ufundi ujuzi, akae sasa miaka 4 kwenye ufundi na ujuzi, alafu atakuwa na masomo mawili au matatu tu, ambayo kama anataka baadaye kwenda chuo kikuu atatumia masomo hayo kwenda, lakini atatumia muda mrefu zaidi kujitengeneza kwa ajili ya ujuzi. Sasa naamini hii timu itakayofanya kazi itakuja kutupa picha halisi na kwa namna fulani na matumaini makubwa kwamba uwezekano wa kutekeleza upo. Kwa hiyo sera inatekelezeka, isipokuwa sasa siwezi kusema sasa hivi bila kazi kukamilika kama tunaweza tukaitekeleza kwa mkupuo au tutaifanya kwa awamu fulani hivi kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele. Na ndio maana nimerudia tena pale mwanzo kwamba sijui kama tunataka tuende na Makweta, turudi tena competence based, tuende na sera ya 2014 ambayo tumeenda utafiti mpaka Marekani na nchi mbalimbali, afu tena tuanze tena upya wakati tuna kitu ambacho kazi yake ni kuangalia utekelezaji. Na matumaini makubwa sana. Na ukweli sisi timu kwenye Wizara ya Elimu, sasa kauli mbiu yetu itasema yajao yanafurahisha, kwa sababu tunaangalia hizi document tunasema jamaa, hii lulu yote iko hapa, iko kwenye karatasi. Sasa nini?
Hatutekelezi. Kwa hiyo naamini tutakapoanza kwenye mikutano, na sasa nitajitahidi mikutano tutakapoifanya hii ya wadau, hasa baada ya kuwasikia viongozi wa dini walivyoongea na Mheshimiwa Rais, tutaifanya, tutajitahidi kuhakikisha kwamba inatangazwa live. Tutaalika na wataalamu kutoka nchi nyingine, watakuwa wanaeleza, kwa mfano kama Kenya, wenzetu kutoka Zanzibar, nishaongea na waziri mwenzangu wa Zanzibar. Tutaunganisha nguvu, na wenyewe wana uzoefu kidogo wa elimu ya lazima ambayo inaenda miaka mingi kuliko huku bara. Halafu na watu watasikiliza na tutakusanya maoni ya mwisho, lakini baada ya hapo ni utekelezaji kwa kweli. Hatuwezi kwenda tunazunguka mbuyu tu. Tunakusanya maoni, tuna tume, tunakusanya maoni, tunaenda tume. Kuna muda sasa wa kufanya maamuzi, na maamuzi magumu tutayafanya. Cha muhimu tu ni kwamba hatutaki kuongeza mzigo sana kwenye bajeti ya serikali. Lazima tutakuwa na ubunifu fulani ambao utatuwezesha kutekeleza ile sera bila sana kusababisha tuache na mambo mengine ya afya, ujenzi wa miundombinu serikali inafanya mambo chungu mzima. Nadhani yajayo kwa kweli yatakuwa mazuri.
Tunaamini hivyo kwamba yajayo yataleta burudani zaidi. Lakini wakati huu wote wa mchakato tunapoangalia hayo maboresho, maoni, mchakato huu unaoendelea, bila shaka utazingatia takwimu zinavyoonyesha wanafunzi walioanza mwaka 2011 darasa la kwanza, takwimu zinaonekana hapa kwenye screen, ilikuwa milioni 1.5 hivi, alafu 2021 hao walitakiwa kufanya mtihani wa kidato cha 4, wakafanya 400,000 plus, alafu hawa zaidi ya milioni ni kama vile waliishia somewhere, hatujui wako wapi. Sasa hii michakato yote bila shaka wanaosema kwamba mfumo ufumuliwe, elimu ifumuliwe, wanajaribu kuangalia kwamba kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wanaishia somewhere bila kuwa na ujuzi wowote. Labda nisikie kutoka kwako.
Ni kweli kuna changamoto ya takwimu, lakini tunaimarisha zaidi. Kwa mfano sasa hivi baraza la mitihani sasa hivi linasajili kila mwanafunzi. Tunamjua mwanafunzi ameingia shule ya msingi anasajiliwa. Kwa hiyo tunaweza tukamtrace mpaka hapo alipofika. Changamoto ya takwimu ilikuwepo na utaijuaje? Ngoja nitoe maelezo kidogo, labda kiufundi, lakini watu watanielewa tu. Kuna kitu kinachoitwa net enrollment rates. Ni kipimo cha mafanikio ya elimu kwa kudahili wanafunzi. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba wanasema kama darasa la kwanza anatakiwa mtoto awe na miaka 7. Nchi nzima lazima ujue watoto wenye miaka 7 ni wangapi, halafu katika hao ni asilimia ngapi kweli wako darasa la kwanza. Inaitwa net enrollment rate. Na ukiangalia takwimu zilikuwa zinaonyesha tunafanya vizuri sana mpaka Mheshimiwa Magufuli alivyochukua nchi akasema sasa nitatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4. Ghafla tukagundua tuna wanafunzi chungu mzima wapya wanaenda kuanza darasa la kwanza. Kwa hiyo hiyo kazi tunaifanya wizarani sasa hivi kuoanisha zile takwimu za census ambazo tulikuwa nazo. Hawa wataalamu mnaotumia sasa hivi unafanya projection na unafanya projection kwa umri, na ni wazuri sana kwenye statistics na kwenye kutumia mifumo ya kompyuta. Alafu sasa tuwe tunatumia zile projection ambazo zinatoka nje kabisa ya mfumo wetu wa elimu, alafu tunaangalia ni wangapi tumewadahili, ili tukiangalia net enrollment rate tusikosee kama ambavyo 2016 ilionyesha kwamba tulikuwa hatuja capture vizuri. Ghafla tu ukienda huko Mbagala unaona watoto chungu mzima wanaenda kusoma shule. Kwa hiyo tuna improve statistics. Lakini ukweli ni kwamba takwimu zile sio sahihi ambazo zimetoka hapa. Labda ningekuja na takwimu vizuri zaidi, kwa sababu sasa hivi tuna karibu wanafunzi 900,000 ambao wanafanya transition.
Tunazungumzia wale waliofanya mtihani wa kidato cha 4 2021.
Unazungumzia kidato cha 4, unaanzia kuanzia darasa la kwanza.
4. Yani hili ni kundi lililoanza darasa la kwanza mwaka 2011.
Aha. Aha.
Alafu 2021 walitakiwa kufanya mtihani.
Aha. Okay.
Tukaona waliofanya mtihani ni 400,000 plus
Mtihani wa kiwango gani?
Walitakiwa kuwa form 4. Walitakiwa kuwa form 4.
wa kidato cha 4.
Sasa si ndio tunajua kwamba transition kutoka primary school kwenda form 4 bado haijawa 100%.
Yes.
Kwa hiyo kusema ni kudrop up ni kweli, kwa sababu tunajua kwamba baada ya darasa la 7 kuna wanaochaguliwa kuendelea na shule. Huo ni ukweli tu, yani sio jambo la ajabu.
Na wengine wanabaki capacity ya shule.
Wengine wanabaki. Sio kwamba wamepotea kwenye mfumo, kwa sababu impression ambayo ilitoka baada ya takwimu kutajwa ni kwamba watu wanaanza darasa la kwanza, alafu hapa katikati wanapotea, wakifika darasa la 7 hatuwaoni wameenda wapi. Si kweli, hatuna tatizo kubwa namna hiyo katika hilo. Tatizo kubwa of course ni ile transition kutoka shule ya msingi kwenda sekondari. Na tunachohitaji sasa hivi, kwanza hapo tunaangalia waliotoka darasa la 7 kwenda sekondari, wengine ambao watakuwa wameenda vyuo vya ufundi, takwimu hizi hazipo mle ndani.
Ndio maana hii timu inayofanya kazi sasa hivi inatakiwa ituambie na itatuambia kwamba hivi transition ya kwenda Folk Development College, kwenda VETA, kwenye taasisi nyingine ni kiasi gani, ili tujue kama tuna implement ile sera ya 2014, kwani ni wanafunzi wangapi tutakuwa tunaongeza tu kuhakikisha kwamba inatekelezeka. Kwa sababu nirudie tena, ile sera ya 2014 uzuri wake ina ni kama mchepuo miwili. Kuna wanaotaka kwenda kusoma biology, physics na kila kitu, wengine wanataka masomo mengi wasome alafu wawe na choice wakifika form 4. Wako wengine watataka wasome masomo machache sana kwenye michezo, wajifunze ufundi garage, wajifunze kama alivyosema father hapa, kupiga mambo ya uandishi na kadhalika. Kwa hao ina maana darasani masaa machache, masomo labda mawili matatu, mambo mengine mengi kama ni kilimo, kwenda kufundishwa hasa kilimo cha kisasa na kadhalika, lakini mradi tu akae shuleni miaka 4, ama yuko sekondari kwa maana ile mpaka form 4, au yuko kwenye college ambayo itampeleka equivalent na form 4 lakini kwenye ujuzi zaidi. Sasa tukitekeleza ile, faida yake kubwa ni kwamba sehemu kubwa ya wale vijana watoto ambao wanafika darasa la sita wakati wa sasa, mi bwana mambo ya kwenda kusoma si biology, physics, chemistry na nini na nini, mi nataka nipunguziwe masomo niende kwenye ujuzi zaidi, na ule ujuzi umwandae zaidi kujiajiri na kuajirika. Alafu wale wanaosema mi bwana nataka niende mpaka chuo kikuu, kwa hiyo nataka, sitaki kuchagua nataka kufanya nini sasa hivi, kwa hiyo nataka masomo yote nitakomaa nayo, nikifika form 4 ndio nipunguze matatu. Naye anakuwa na mchepuo wake anakwenda. Lakini mradi huyu ambaye tunampeleka huku kwenye ufundi bado tumtengeneze ka fursa fulani kwamba atafanya ufundi garaji na lakini kuna masomo fulani ambayo akitaka kuja kujiendeleza baadaye, maana anaweza akakaa baada ya miaka 4 akasema mimi nataka niende zangu chuo kikuu.
Labda Profesa, kabla sijaenda kwa Adam, labda kama tutaweza kuziona huu mchanganuo wa hiki unachokisema.
Yes.
Mfumo wa elimu haina mwisho sasa hivi kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi unaowapokea wasichana ambao walidrop kwa sababu ya mimba na sababu nyingine baada ya serikali kuwarudisha, wameugawa katika namna fulani kwamba 50% asome elimu ya sekondari kama inavyoonekana hapa, alafu 30% asome mojawapo ya fani ya ufundi, alafu 10% ajifunze ujasiriamali na 10% ajifunze stadi za maisha. Ndicho unajaribu kusema, sio?
Ndio maana yake ni kwamba kwa sababu kwanza niseme kwa sababu tutapokea maoni ya mwisho, lakini natoa tu kielelezo ambacho ni sehemu ya discussion kwamba mtu atakapo, kama tukienda na sera ya 2014, kama tutaenda na sera ya 2014 baada ya miaka 6 ya ile elimu ya kujengea msingi, ambapo nako tutapunguza mambo ili yale ambayo utafundishwa uyaelewe vizuri, atachagua mtu na atachaguliwa na atashauriwa, wewe bwana unaweza bado ukachukua masomo mengi kama tunaofanya sekondari sasa hivi, ili baadaye uwe na fursa ya kuchagua baadaye unataka kufanya nini ukifika form 4. Mwingine atasema mimi mambo ya kukaa darasani mavitabu haya mengi, nipunguzieni masomo, nataka niingie Folk Development College na nitakaa pale miaka 4 ambayo ni almost tunaitreat kama equivalent na miaka, hatimaye utakuwa ni miaka 10 ya kusoma. Lakini kule nataka nitumie muda mwingi sana kujifunza kushona labda. Sawa. Kitu ambacho kitanisaidia mimi nikitoka hapa naweza nikaajiriwa moja kwa moja. Pengine kama tutaweza, na anasema pengine kwa sababu anasema bado tutakusanya.
Na bado ni
Napenda michezo mimi, napenda michezo. Nataka nikakae kule nitumie muda mrefu sana kwenye michezo, lakini na masomo yangu machache kidogo ambayo nitasoma ili kama baadaye nitasema nataka niendelee zaidi, nitumie masomo kusogea kwenda mbele.
Nakushukuru.
Kitu kama hicho.
Nakushukuru Profesa. Labda niende kwa Adam. Adam, umekaa kimya kwa muda na bila shaka ulikuwa unajaribu kumsikiliza Profesa kama anajibu kile ambacho kilikuwa ni matarajio yako.
Ndio.
Baada ya mazungumzo haya, ni kitu gani ambacho umekichukua ambacho nadhani unaweza ukakifafanua zaidi kwa upande wako?
Nimefurahia maelezo ya Mheshimiwa Waziri na hata Padri Dr. Kitima, na nilichoona ni kwamba sera ya mwaka 2014 Profesa ametuambia inatekelezeka, sio kwamba haitekelezeki. Nimelifurahia hilo sana, lakini pia haijatekelezeka, ndio pointi ya msingi sana, bado haijafanyiwa kazi.
Haijatekelezeka.
Lakini kutoka mwaka 2014 ni wazi mpaka leo 2022 ni miaka kadhaa imepita, pia mabadiliko ni mengi, na sasa hivi tuna changamoto mpya nyingi zilizojitokeza ambazo naona kama hata sera ile ingelikuwa imetekelezwa huenda bado kungekuwa kuna shida. Kwa mfano, suala la ajira na suala la kujiajiri.
Na hili limeleta changamoto kubwa sana kwa sasa, na jinsi miaka inavyozidi kwenda ni wazi kwamba linalizidi kutekelezeka. Na nilichojifunza pia kikubwa ni kwamba wamefanya comparative education, I mean, comparative learning, wamejifunza kutoka mataifa mbalimbali, wakachukua mawazo yale ambayo wao wameweza kuyatekeleza na tumejaribu kuyaweka vizuri pia tuangalie kwetu yanaweza yakatekelezekaje. Lakini nimemsikia waziri akizungumza swala la uchumi. Nadhani kitu ambacho hatukujifunza vizuri, labda wao waliwezaje kutekeleza na ikawezekana, na waliweza kuliweka vipi swala la kutekeleza mitaala kwa kupitia uchumi. Nimefurahi kwamba waziri amesema tunao wataalamu wa uchumi na wataalamu wa uchumi wameingia kwenye sera hiyo na wanajaribu kufanya. Lakini mimi nadhani kwa mtizamo wangu, labda kama ningeweza kutoa wazo kwa Mheshimiwa Waziri, tuna haja sasa ya kurudi hapa nyumbani na kuangalia tuna fursa zipi, kwa sababu tunapowaingiza watoto darasani kuwasomesha, lengo tunatamani waweze kuona fursa na kuzifanyia kazi. Tuna fursa zipi kama nchi, na pia tuna vipaumbele vipi tunavyotaka sisi, ambavyo sasa tukisema tunaanza phase 1 na phase 2, tujue tunawaelekeza watoto kuelekea upande upi, na tuangalie nchini kwetu tuna nini, pamoja na kwamba tutakuwa na maoni mengi ya wadau, labda tutatizama nchi nyingine wamefanya vizuri maeneo gani, lakini sisi hapa nyumbani, je, tuna nini na tunaweza tukawapeleka watoto wapi? Na jambo la mwisho, labda kabla sijamaliza, ninajaribu kuangalia pia umahiri wa watoto wanapomaliza labda darasa la 7 na labda kidato cha 4. Wakati mwingine unajiuliza, what is the difference? Wamepewa nini? Ni kitu gani ambacho kinaweza kikamsaidia mtoto? Na kama mzazi una mtoto ameenda shule amerudi nyumbani, unaweza ukamevaluate yule mtoto na kuangalia anaweza kufanya kitu gani. Na inapoonekana hamna tofauti kubwa sana kijamii, sasa hii sio kitaaluma sana, na wazazi wengine unakuta hajasoma kabisa shule na ana uwezo, ameweza kufanya 1 2 3, lakini mtoto ambaye amemaliza level fulani ya elimu amerudi nyumbani hana uwezo wa kumzidi mzazi, na ametoka shule ambayo amelipiwa ada, ametumia muda mrefu kuisoma, inaleta mkanganyiko. Na nadhani hata Mheshimiwa Waziri anaposema wazazi watapewa nafasi, watoto watapewa nafasi ya kuchagua, ni vizuri tukaangalia uhalisia kama ni watoto wanaochagua au ni wazazi wanaowachagulia watoto. Kwa sababu mzazi anapojifunza kutokana na mazingira, akaona waziwazi ya kwamba mtoto ameenda shule lakini amerudi hajaweza, mara nyingi wanawalazimisha watoto kufanya vitu ambavyo labda sio kulingana na vipawa vya watoto. Kwa hiyo tungefikiria pia namna nzuri ambayo ingetusaidia kama kwenye mfumo wa elimu wa kuwafanya watoto watambue vipawa vyao, karama zao, ili wafundishwe sasa kwenye sera hii mpya kuelekea huko kwenye vipawa vyao.
Nakushukuru sana Chijau, nitarejea kwako na bila shaka kuna baadhi ya mambo ambayo profesa hapa aliyagusia ambayo Adama anajaribu kuyaeleza. Wanafunzi wanaweza wakachagua kwamba ana kipawa cha michezo, labda angependa kwenda kwenye ufundi, nadhani alijaribu kueleza. Lakini wasiwasi wake ni kwamba wanafunzi katika ngazi gani anaweza kufanya nini, ile competence bado hatunayo. Dr. Kitima, nilikuona unaandika kidogo.
Kitu kimoja ambacho nimepata kwa Mheshimiwa Waziri na profesa na dokta pale ambacho tunapaswa sote kukiangalia, huyu mtoto anamaliza darasa la 7 anaenda wapi? Tuna uwezo gani kama taifa kumwezesha aende huko? Mpaka sasa kitaifa tuna shule za misingi zaidi ya 14,000. Tuna sekondari karibu 5,000. Za serikali ni nyingi zaidi za kata, na uwezo wetu wa kuwapokea wanafunzi sekondari sasa hivi unakaribia milioni. Mwaka huu ilikuwa 907,000 ndio wanaingia sekondari.
Sekondari
Kule nyuma ilikuwa namba ndogo kama ulivyoonyesha, walioingia 2011, wale ilikuwa kweli iko kwenye 400,000, 300,000 na kitu.
11. 2021 hiyo.
Sasa hivi Tunabidi tu kwenye utekelezaji huu tuanze kufikiria, tunapofikiria sera tumfikirie mtoto aliyekwisha zaliwa, ambaye yuko hai, ana afya nzuri, ametibiwa vizuri, wazazi wamemtunza vizuri. Huyu mtoto amalize la saba na nini? Kwenye nchi za wenzetu hatukosi, hatuwezi kukwepa kujifunza. Ndio maana tunasema elimu daima una benchmark, unajilinganisha. Alafu baadaye ndio ulete upekee wako, unataka kwenda wapi, ubobee wapi. Kwa hivi kwenye shule za misingi zetu hizi 14, hata ungesema tufanye ile basic, ile elimu ya lazima iende mpaka form 2, labda ndio kwa kusema hapa wale ambao tunajua wataenda sekondari watakuwa wanafahamika, na wale ambao tunajua uwezo wao ni kuishia hapa, itakuwa tumewajengea. Ukienda Rwanda wameunda chombo kinaitwa Workforce Development Authority. Inaanzia kwenye wale walioacha, wamekataa kwenda shule kwa sababu wapo hawataki kuona maandishi kabisa, wenyewe wanataka kutumia mikono tu kufanya shughuli. Sasa wale wamewesha weka, unaenda pale wanafundishwa kutengeneza mishumaa, kutengeneza sabuni, kupakia maboksi kwenye malori, kuendesha pikipiki. Wale wenyewe wametengenezewa utaratibu. Mafunzo ya miezi mingapi?
Mitatu.
Mitatu, miezi 6. Wale wanaoenda mafunzo maalum ndio hiyo ya mwaka moja, na ile ambayo tunataka sasa kila Mtanzania abobee labda miaka 4 mpaka form 2 au form gani. Sasa hao ile tuifanyie iwe wapi, iwe kwa utaratibu upi? Kwa hivi wazo la competence, yani ujuzi, mtoto atoke akiweza kufanya nini, hilo ndio lingekuwa lipewe kipaumbele. Na yasema haya kwa sababu watoto wanaosoma nchi hii sasa hivi wapo wa darasa la 7 na wanaomaliza sekondari, wanaambiwa twendeni mgambo, tutaenda wapi? JKT. Wakienda kule, kila mtoto anataka kwenda jeshini, kila mtoto anataka kuwa polisi, kwa sababu nguvu za kushika bunduki anazo, mazoezi anaweza, na kweli wanaenda. Lakini wakifika kule, sisi serikali yetu haiwezi kuchukua watu wengi kwenye jeshi na polisi kwa sababu namba inaeleweka. Sasa wanabaki wako frustrated. Lakini tungewafundisha, tungefanya labda, kuna wakati mwaka 2015 serikali ilikuja na Skills Development Strategy ambayo tulionyesha kila mwaka watoto zaidi ya milioni 1, 800,000 mpaka milioni 1 ni nguvu kazi inayoingia kwenye uzalishaji, lakini haina ujuzi. Sasa hao ndio tungeweza kusema tuwape maarifa gani ndani ya shule zetu 14 zilizopo kwenye sekta ya usafiri, ujenzi, utalii na nini. Hizo zinazofundishwa kwenye VETA zipelekwe huku. Na hapo ndio tungesema hii sera inatekelezeka kwa sababu inamwezesha hii. Lakini kuondoa pia mtazamo wa kuajiriwa na serikali, hili ndio linalotutesa nchi hii. Kila kijana anayesoma chuo kikuu, na ukisikia anayelaumiwa sasa hivi, serikali haijatoa ajira kwa miaka 6, tumemaliza vyuo vikuu hatuna ajira. Lakini jiulize, nchi zingine zimetoa ajira, serikali imetoa ajira ngapi? Wanamaliza vyuo vikuu sasa hivi kwa mwaka zaidi ya karibu na 100,000, vyuo vikuu pamoja na vya NACTE na nini, zaidi ya 100,000. Serikali kwa mwaka ikiweza kuajiri ile 10,000 tushukuru Mungu. Sekta binafsi ya Kitanzania ile ndio inapaswa kuanzishwa. Na sasa hivi tujue kama tunataka kuwa taifa la wenye uchumi wenye nguvu, lazima tutengeneze sekta binafsi ya Kitanzania. Na vijana wakishaelekezwa huko ndio atajua, aha, kumbe nikijifunza ufundi mpaka ngazi ya chuo cha DIT au Arusha Tech, ninaweza nikaanzisha kampuni, nikawaajiri mafundi, nikawa nachukua tenda za ujenzi. Sasa hao tukiwatengeneza wanaofikiri kwa mtindo, ninaweza nikanunua pikipiki 20 nikawaajiri vijana wanaojifunza wanaoendesha pikipiki, vijana wakapata kazi 20 za pikipiki, wana kazi na mimi napata. Kwa hiyo hii ndiyo sera ambayo inapaswa sasa hivi kuanza kufikira. Na wenzetu kule tulikojifunza ndicho tulichofanya.
Kwa hivyo kama anachokisema Dokta hapa, Profesa, maana yake ninaona mfumo wa elimu ambao ni pyramid iliyosimama, sio inverted, kwa maana kwamba kuna kundi kubwa la vijana ambao hawakufika kwenye degree huku, wameishia huku kwa sababu hawapendi kuangalia maandishi lakini tumewatengenezea mfumo
Na ni hulka hivyo. Alisema profesa ile tunaita progression rate, yani kutoka darasa la, ile elimu ya lazima, amesema waziri hapa, elimu ya lazima, lazima kila tunataka taifa ambalo lina ile tunaita literacy.
kila mmoja afike. Kwa hatutegemei sasa mtu aishie darasa 7 kwa namna yoyote, kwa sababu ni lazima afike sehemu fulani, sio Profesa?
Afike form, kwa hii tuliosema 2014 ilikuwa afike form 2, Lazima afike form 2. Na kisha fika form 2, basi baada ya hapo anapoenda form 3 na form 4 tunachagua baadhi wanaenda huko na wengine wanatawanyika huku ambako na wenyewe tumewawekea mazingira ya kujijengea ujuzi zaidi.
Aanze kuchagua. Sawa, Profesa bila shaka atakuwa na mengi sasa ya kutufafanulia hapa.
Okay, sasa nifafanue kwanza. Na kwanza nakushukuru sana nani Father, na bado tutakutegemea kwa sababu ya uzoefu uliofanya. Lakini Dr. Adamu alichosema, sera hii ni ya 2014 na tumezungumzia sera tu, hatujazungumzia mitaala bado, ujue.
Sawa.
Kwa hiyo tunachofanya review, pamoja na kwamba nimesema kuna dozi ya wachumi wako pale kuangalia budgetary implication, lakini vile vile tutaiweka wazi kila mtu tuone kama kuna kingine cha kubadilisha. Kwa hiyo sio na wasiwasi kwamba kwa sababu ni 2014 muda umeshapita sana kwamba tutaichukua rigidly, lakini ukweli ni kwamba sera sio kitu cha kubadilisha kila siku. Sera ni parameter ambayo inadumu kwa muda mrefu kidogo. Hatujazungumzia mitaala tunafanya nini, kwa sababu baadhi ya vitu alivyozungumza Dr. Adam pale kwa kweli vinahusu mitaala inawekwaje. Nitatoa mfano mdogo tu ili nieleze na vitu vingine. Mtaala wetu sasa hivi ni standard, yani nchi nzima. Okay? Kama wewe ni mwanafunzi unasoma Mafia na mwanafunzi anayesoma Rombo, zile basics ni hizo hizo. Hakuna kabaya zikakusema uko Mafia basi kuna nani ya uvuvi mle kukuandaa wewe katika yale mazingira, na uko Rombo kidogo migomba na kadhalika. Kwa haya mambo tutayaangalia kwamba wakati unasoma unajiandaa vipi katika mazingira yale yale unaokulia pale. Sasa of course kuna wengine ni mtoto wa polisi anahama hapa na pale. Kwa hiyo kama hiyo flexibility itatengenezwa bila kumuumiza mwanafunzi anayehama kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kwa mitaala hiyo tunaangalia na ni vitu tunashindilia vitu vingapi katika ile elimu ya msingi, ni vingapi tunaweza tukapruni ili vile ambavyo mtu anajifunza haviwezi. Mtu anaweza akajifunza lugha bila kwenda darasani. Akakaa mimi Mchaga nikaongea Kimasai. Alafu inakuwaje sasa tunamfundisha mtu Kiingereza darasani na unamaliza hawezi kuzungumza? Kwa ina maana namna ya kufundisha. Lakini sasa kuna sera, kuna sheria, kuna mitaala ambayo tunaifanyia kazi sasa hivi na bado tutashirikisha. Kuna idadi ya walimu, wakufunzi na wahadhiri, kuna ubora wa walimu, wakufunzi na wahadhiri, kuna miundombinu ya kufundishia na vitendea kazi vya kufanya kazi. Haya yote kwa pamoja lazima yaangaliwe. Ndio maana sasa hivi ukienda kwa mfano kwenye shule binafsi, baadhi ya shule hata seminari hizi, unakuta wanafundisha, alafu unaona mtu akitoka pale kidogo ameandaliwa vizuri kinadharia kuliko yule mwingine anayetoka kwenye shule labda za serikali. Na ukiangalia unakuta kwanza darasa ni dogo, walimu ni wengi, quality ya walimu, ubora wa ufundishaji ni mkubwa sana. Tutakachofanya, tunazungumzia sera hapa ambapo baadaye tutaweka sheria, kwa sababu kama lazima nitumie neno kama, tutatekeleza sera almost kama ilivyo, ina maana kwamba compulsory education idadi ya miaka itaongezeka, lazima turudi kwenye sheria, tubadilishe sheria. Tukifanya hivyo, ina maana kwamba tutarudi tena vile vile kwenda kuangalia mitaala. Alafu kuna kazi tunaifanya sasa hivi, serikali imekuwa ikifanya kazi kuboresha vyuo vya walimu. Kwa mfano tuna vyuo 35, tunaboresha namna ya kuwafundisha walimu na namna ya kuupgrade walimu wanaofundisha sasa hivi.
Walimu.
Tunaanzisha kitu kinachoitwa Teachers Resource Centers, kwamba walimu hao wanakutana mara kwa mara kujadiliana, kushauriana na kujifunza upya namna ya kwenda kufundisha na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo swala la elimu si swala la sera na mitaala tu, ni package nzima kama nilivyosema.
Najua tumetekwa sana na sera kwa sababu sera ni kama babake na mtaala, sio?
Ni babake kila kitu.
Kwa kila kitu.
Babake kila kitu.
Kwa hiyo hatuwezi kuzungumza sana mtaala wakati sera ilitutatiza. Kwa hiyo ndio maana tumetumia muda mrefu kwenye habari ya sera zaidi.
Kabisa. Sawa.
Lakini wako watu wanaozungumza sasa juu ya mitaala. Wanasema mitaala yetu ni mizuri, haina shida. Nadhani linakuja swala la kutekelezeka. Labda tunakuja pale pale, kwa sababu akijaribu kuangalia wanaona ile competence, yani ule mwongozo wa namna gani mtoto afundishwe umeandikwa, wanasema na atoke na nini inasema, lakini je, tumefanikiwa? Ndio shida nafikiri kwenye kutekelezeka.
Hapana, lazima tupitie mitaala vile vile. Na kuna swala kutekelezeka, yote mawili kwa pamoja. Ukweli kwamba mimi nimeingia wizarani sasa hivi naingia mwezi wa ngapi sasa hivi? Muda sio mrefu, lakini nimefungua maktaba. Vitabu vyote ambavyo tumekuwa tukitumia kufundisha viko pale. Nimeangalia kwa mfano kitabu cha darasa la kwanza cha hesabu. Naangalia nasema mbona kama tumejaza vitu vingi sana. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukacomplicate kitu kikawa kigumu, kumbe kinaweza kawa kirahisi. Kwa wataalamu wanapitia mitaala na ni muhimu tupitie vile vile. Na vile vile hilo swala nadhani kila mmoja ameeleza, unamwandaje mwanafunzi ajiamini. Kama unafundisha tu wewe kutoa lecture, Basi hakuna fursa ya kuinteract na mwanafunzi. Akitoka pale unatarajia ataenda kuomba kazi kwa kujiamini kweli na kadhalika. Kwa hiyo kuna swala la mitaala, hilo ni muhimu sana, nalo tunalifanya. Nilichosema tu ni kwamba kwa sababu sera lazima itaamua hii mitaala tunavyogawa wanafunzi, tunafundishaje. Kwa hiyo sera hii lazima tu tumemaliza kuireview kabla mitaala mipya haijaanza kutumika. Lakini review ya mitaala sasa hivi timu iko Morogoro inapitia na tutaiweka tena hadharani kwa ajili ya kushirikisha watu kikamilifu mitaala yetu itakwendaje.
Ngoja nimsikilize Chidao, Adam. Adam, najua umekaa kimya kwa muda kidogo, lakini muda wetu nao unaelekea elekea mwisho. Wewe kidogo umeshiriki kufuatilia masuala ya tathmini na masuala ya mtaala. Unadhani tunapozungumza maboresho ya mitaala ni kitu gani ambacho tutarajie ama kikifanyika basi tutakuwa na elimu ambayo italeta matokeo?
Asante sana. Mimi nadhani pa kuanzia ni package ile ambayo mtoto anatakiwa kuipata, alafu na ubora wa kuiwasilisha au kuiwakilisha hiyo package imfikie mtoto. Na hii ina vitu vingi, naona waziri amevizungumza. Kuna mazingira, umeona serikali imejenga madarasa mengi sana. Ni kweli hii itapunguza idadi ya wanafunzi darasani na itamfanya mwalimu aweze kutumia weledi wake ku manage darasa na kulifundisha. Tumekuwa na shida hiyo, na waziri amezungumza habari ya tofauti kati ya ujazo wa wanafunzi darasani na idadi ya walimu waliopo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuzingatia. Nimemsikia waziri pia amesema habari ya ubora wa walimu. Nimekuwa niki challenge marafiki zangu sana. Mtu anafundisha ujasiriamali, anafundisha kwa level ya degree, lakini hana hata kibanda cha kuuzia nyanya. Lakini anafundisha ujasiriamali kwa viwango vya juu sana, lakini skills zile hana, na akianza cha kwake kina feli. Hali kadhalika pia shuleni tunapojaribu kuwaunda watoto ili waweze kuakisi malengo tunayokusudia ya kitaifa, ni lazima mwalimu apikwe sana. Na mimi nimetamani kuangalia pia hata kwanza mtaala unaomtengeneza mwalimu ukoje, ili tujue angalau mwalimu anaweza akafikisha nini kwa mwanafunzi.
Nakushukuru sana. Muda wetu si rafiki sana. Dr. Kitima, najua ulikuwa umeandika, pengine kuna jambo ambalo ungetaka kuweka msisitizo, lakini ningetamani nilete hili. Tumezungumza mambo mengi. Mwalimu ni mtekelezaji wa mtaala na ni muhimu sana, ndio maana tumesema kwamba awezeshwe, na profesa umetuahidi kwamba vyuo vya ualimu sasa vinaangaliwa upya na namna gani mwalimu tunayemtoa pale ana uwezo wa kufikisha hiyo package anayoizungumza Dr. Chidao. Kumwandaa mwalimu ni jambo moja, kumtengenezea mazingira ni jambo jingine. Motisha yake binafsi, dhana hiyo unaiangaliaje? Yeye mwalimu kuwa motivated kufanya hiyo kazi
Kwanza walimu kwa Tanzania, kwa mwanzo kabisa elimu ilivyoingia mpaka tukawa huru, ilikuwa ni kazi moja ambayo ya maana sana.
ya maana sana.
Na mimi nakumbuka walimu niliowakuta nikiwa darasa la kwanza walikuwa na magari wakati ule, miaka hapo tunaongea 70. Ni hao ni walianza kazi miaka ya 60. Baada ya pale tulipokuja kwenye massification hatukuikwepa elimu ya UPE tunayoita Universal Primary Education. Hapo tukajikuta hatuna walimu wa kutosha na uwezo wa kifedha. Aliongea Mheshimiwa Waziri Profesa Mkenda hapa kwamba financial implication ikoje, watoto wote waingie darasa la kwanza, tutengeneze walimu kwa mkakati wa dharura, na moja kwa moja tunaenda, mahitaji ya nchi ni mengi, lakini lazima walimu wapatikane, lazima watoto wote wasome la kwanza mpaka la saba. Motisha pale ikaanza kuyumba na quality ya walimu ikaanza kushuka, na tangu pale kwa kweli hatujaweza kujipanga vizuri. Na hata chuo kikuu cha Dar es Salaam ambayo kilikuwa kinatoa walimu wa kwenda kufundisha sekondari waliomaliza zile degree, uwezo wa kuwatoa wa kutosha ukuwepo, ndio vikaanzishwa vile vyuo vya diploma vya Marangu, wapi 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 wapi, Mkwawa na kadhalika. Na hiyo pia ikawa vile vile kujibu hoja ya nini tunaita massification, yani wingi wa watoto darasani na walimu kupatikana, na uchumi wa nchi yetu ndio huu, na hawa watoto hatuwezi kuwaabandon, hatuwezi kuwatelekeza, lazima tuwahudumie. Sasa kwa sababu tumeamua kwenda vizuri na mtaala tunataka tuutengeneze vizuri. Nchi kama China ni nchi yenye watu wengi bilioni 1.3, India kadhalika, Vietnam juzi walipokuja na kujikwamua kwenda kwenye uchumi mzuri, ukiona mpango waliokuwa nao Chekechea watoto wafundishweje, wafundishweje na wafundishwe assessment aliyokuwa anasema Profesa Dr. Adam pale, utathmini ya ufundishaji, walimu waongezewe maarifa wakati wako kazini, mipango ikapangwa. Vietnam imeenda imekuja na elimu moja nzuri sana. Ukiisoma ile sera yao ya sasa na mpango mzima, shule ya msingi mtoto anatoka ana skills gani, competency ipi, anajengewa elimu ya sekondari. Na tunapomfikiria mtoto hajiwezi, tusiwe tunaangalia tu darasa la kwanza mpaka la saba na form 4. Tumwangalie mtoto mpaka kuingia katika kujiajiri, kufikia miaka 18, kuingia katika ile tunaita nguvu kazi ya taifa. Kwa hivi motisha ya mwalimu, mtu anayejitosa kwanza lazima awe na uzalendo, na kwa sababu ameshatathminiwa kwamba ana uwezo wa kuwa mwalimu, awe na ule moyo wa kujituma, na serikali ijaribu kuona kwamba hii ni sekta ambayo tumeipa kipaumbele kwa sababu inatutengenezea nguvu kazi ambayo inazalisha na ambayo ni lazima izalishe. Huwezi kuwa umefikia miaka 18, hulipi kodi, huwezeshi kupata ajira ya kulipa kodi, lakini unalindwa, unatibiwa, unalindwa na polisi na jeshi, unatibiwa, serikali inawekeza katika kujenga barabara kwa ajili yako. Kwa hiyo lazima pale mwingiliano wa hivi vitu vyote pamoja na uzalendo viwepo, na serikali ijue kabisa mwalimu lazima tumwezeshe vizuri ili awanoe hawa vizuri na wenyewe waweze kuwa wazalishaji mali. Unaona, haya yote tunayoyasema katika elimu, mwalimu ajue kumbe mimi ni mwezeshaji wa ufunguaji wa nchi.
Nakushukuru.
Na kuna wengine hawajui kusoma, hawajui kutafsiri vitu. Kwa mfano angalia watu wanapotafsiri vitu, wabunge wachache sana huwa wale wanaokuja na statistics pale bungeni. Wameleta pale zile za waliingia darasa la kwanza mwaka 2011 walikuwa watoto 1,500,000. 2021 wamefanya mtihani wa form 4 400,000 na hizi. Sasa mtu anayefikiri kiuchumi, hawa 1,000,000 watakuwa nguvu kazi inayotengeneza uchumi wakati kama sio, nchi yetu inazidi kuwa maskini. Lazima uangalie hilo. Sasa mimi ningesema kwa kweli kama nchi tu link motivation na ukuaji wa uchumi na uzalendo, na vile vile tusikilize pia wataalamu wanavyotuelekeza vizuri, na wataalamu wenyewe wawe na uhalisia.
Nakushukuru sana Profesa, kwa sababu muda wetu si rafiki, labda nikupe nafasi ya kusema eneo moja, kwa sababu tunakubaliana kimsingi kwamba ni kweli si wote wanaokwenda juu kabisa mpaka ngazi ya degree mpaka kuwa profesa, wengi tunaishia katika ngazi fulani. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwekeza huku, sawa, lakini kumetokea na trend ya hivi karibuni ya vyuo vingi kubadilika kuwa vyuo vikuu. Hiyo ni tafsiri ya kuondoa dhana ya umuhimu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi, vyuo vya VETA ambavyo tutawatengeneza hawa ambao ni wengi na ndio nguvu kazi kupata ujuzi. Tumalizie hapo.
Hapa ngoja niongee kwa umakini. Ni kweli kwa sababu mbalimbali kila mtu anataka aonekane amepata shahada. Na kuna shahada tunaita za kitaaluma academic. Sasa hivi kuna shahada ambazo zaidi ni za ujuzi, lakini tafsiri yake kwenye soko linakuwa na mkanganyiko. Hilo tutalitizama na singependa nilizungumzie kwa sasa hivi, lakini ni changamoto kwa sababu hata mtu aliyejifunza ufundi mchundo amesogea kidogo nini, anataka naye akitoka ni engineer, na alitoka university amesoma engineer naye ni engineer. Kwa hiyo hapa katikati ile piramidi inakosekana. Labda mimi nimalizie kwa kusema, najua muda wako mdogo, kwamba hatua ambazo tumekuwa nimezikuta zimefanywa wizarani tayari, na sasa hivi tunamalizia ili tuanze kutoka hadharani na kushirikisha watu, zitakuwa shirikishi 100%. Kwa sababu tunataka tutakachokifanya kidumu kwa muda mrefu. Hatutaki kufanya kwa kubahatisha au kukurupuka. Kwa hiyo kazi ambayo imekuwa ikifanyika, nimesema kwa muda mrefu, na wataalamu wanafanya, hata sasa hivi ninavyozungumza kwa wataalamu wamekaa wanafanya, baadaye tutakaa tutashirikisha na wale viongozi wa dini walioongea na Mheshimiwa Rais, tutaweka hadharani na tutakuwa na makongamano ya kushirikisha kabla ya maamuzi ya mwisho hayajafanyika. Kwa hiyo wadau wote wa elimu wenye mawazo, mtaona nini kimeandaliwa, mtatoa maoni yenu, tutayazingatia sana kabla serikali haijafanya maamuzi ya mwisho.
Nakushukuru sana Profesa Adolf Mkenda kwa kushiriki nasi.
Asante sana.
Na Dr. Tijau, bila shaka umesikia maelezo ya mwisho ya Dr. na nikushukuru sana kwa kushiriki nasi. Na hapa studio tumekuwa naye pia Father Dr. Charles Kitima, Mwanataaluma, msomi katika sheria, lakini pia ni katibu wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekuaga kutoka Mizani ya Wiki, nikikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.